Bwana, kuna vitu vingi sana ambavyo vinakuwa vina happen hasa katika mitandao ya kijamii, na hii ni kwa sababu mitandao ya kijamii almost imekuwa haina mipaka ya kuweza kufika sehemu fulani na kuwepo haifikishi information, naweza kusema either ni mipaka ya kinchi, ya kijimbo na vitu kama hivyo, hata ki continent pia, ni kwamba bara la Afrika, Asia na vitu kama hivyo, lakini kote kitu chochote ambacho nakiposti basi tegemea kinaenda viral kwa ukubwa sana muda wowote ule, na kikafika sehemu ambayo ulikuwa uexpect kuweza kufika kwa namna moja nyingine. So hii ni kutokana kwamba dunia right now imekuwa ni dunia ambayo ni ya teknolojia almost, lakini pia social media is different platform ambazo zimetengenezwa, iwe ni Instagram, iwe ni TikTok, iwe ni Snapchat, iwe ni YouTube, iwe ni Threads, iwe ni X. Hii yote mitandao yote ya kijamii ambayo inakuwa imetengenezwa kwa purpose ya kuendelea kushare information mbalimbali na kuendelea kujuzana kwa namna moja nyingine, lakini pia imekuwa ni opportunity ya wengine kuweza kuhakikisha kwamba wanakuwa wanapata branding awareness, naweza nikasema kuendelea kujibrand na kuhakikisha wanaifanya biashara yao ambao wanaifanya iende viral kwa kiasi kikubwa sana, kwa kuhakikisha kwamba wanajitengenezea namba za watu ambao wanakuwa nao, hawa ndio ambao wanaweza tukaita ni followers, ili hao watu wake anakuja kuwa turn kuwa consumers au kuja kuwa ni wateja wa kuweza kununua bidhaa zake. So moja kati ya kitu ambacho kimeweza ku happen na kuendelea kwenda viral sana ni kutokana na video ambayo imekuwa ikitrend na ikimuonesha superstar ambaye amekuwa ni moja kati ya macelebrity wakubwa sana na ameendelea kufanya vizuri sana kutoka hapa Tanzania, lakini pia na nje ya mipaka ya Tanzania, nikimaanisha Zari the Boss Lady ambaye huyu anaendelea kufanya vizuri sana kipande cha South Africa, na huko ndiko ambako makazi yake yalipo. Kuna video ambayo ina trend ikionekana kwamba akifanya kitu ambacho of course kimeweza kuumiza vichwa vya watu wengi sana, na ni katika mtandao ambao yeye amekuwa akiufanya kama ni part of maisha yake. Kuna mitandao mingine amekuwa akiitumia kwenye swala la kibiashara, lakini kuna mitandao mingine ambayo amekuwa akiitumia basi kama ni kuweza kushow up lifestyle yake ya kila siku, na huku bwana ni Snapchat ambako huko ndiko ambako amekuwa akitumia kwa asilimia kubwa sana. Lakini kitu ambacho kimeweza kuwaumiza watu wengi na kuweza kuwafanya watu wengi kuja na solution tofauti tofauti ni baada tu ya hii video kuonekana inaenda viral sana na content yake ambayo ni kubwa zaidi, basi imebased katika kuweza kuwaibisha, naweza nikasema wasanii wakubwa na celebrity wakubwa ambao of course wamekuwa na power ambao ni ya kitofauti, kwa sababu ukiangalia numbers katika social media platform zao basi imekuwa ni numbers ambazo ni kubwa kwa kiasi kikubwa sana, lakini pia wamekuwa wakijitengenezea maokoto mengi sana kutokana na numbers hizo za kuwa na followers wengi sana, kwa sababu wamekuwa wakipata endorsement, lakini pia wakiendelea kupromote muziki wao katika digital platform mbalimbali, na hizi ndizo ambazo zinaendelea kuwafanya pia waendelee kutengeneza mikwanja ambayo inakuwa ni mingi sana. So hii kitu bwana imeweza kuhappen kutokana na video clip ambayo inazidi kutrend ikimuonyesha Zari the Boss Lady akaweza kufunguka mambo mengi sana mazito kuhusiana na Diamond Platnumz na Zuchu. Kumbuka hawa hapa walishaikuwa katika mahusiano fulani hivi ya kimapenzi na akaweza kujaliwa kuweza kupata watoto wawili ambao ni Tiffah na Nillan. So of course wamekuwa wakifahamiana kwa kipindi cha muda mrefu. Hivi vitu ambavyo vinakuwa vina happen, vinakuwa vinafanyika, hivi ni vitu ambavyo vinakuwa vina exist kutokana na ile history ambayo walishawahi kuwa nayo. Lakini sometimes ukisoma baadhi ya comments pia za watu wengi, sometimes wamekuwa wakibase katika namna ambayo wanamuona kabisa Zari the Boss Lady kwamba anatafuta ile trending ya kubaki on top ili ahakikishe kwamba hapotei midomoni kwa watu kwa namna moja nyingine. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. So trending ambayo inaonekana kabisa Zari the Boss Lady anaitafuta imeweza kuonekana na impact ambayo inakuwa ni mbaya zaidi kutokana na mada ambayo ameweza kuizusha. Ni zile mada ambazo ameziona kabisa kwake zinaweza kuwa zina impact kubwa sana, kwa sababu alichokifanya hatuwezi tukamtofautisha kama na kitu anachokifanya Mange Kimambi, kwa sababu Mange Kimambi au dada wa taifa amekuwa akitoa news ambazo zinahusiana na wasanii na of course imekuwa zikibase katika means ambayo imekuwa ni negative kwa asilimia kubwa sana. Ni kwamba amekuwa akitoa akipublish baadhi ya vitu ambavyo Vimekuwa vikiwa vina mantiki ambayo imekuwa ni ya kuharibu kwa namna moja au nyingine, especially zimebase katika means ambazo zinakuwa ni hasi. So baada ya video ambayo imetrend na mada ambayo ameweza kuizungumzia kwa Diamond Platnumz na Zuchu bwana, zinaonekana kabisa kwamba kuna wivu mkubwa ambao upo katikati yao, na hii ni kwa sababu pia huenda sometimes kwa sababu mtu ambaye umeweza kutoka naye kimahusiano sometimes huwa wish aweze kuwa anapiga big move zile, so unajua especially katika mahusiano. So pindi ambapo unakuwa unaona anapiga big move, anazidi kwenda mbele, basi kuna kajila ambao kanakuwa kanajitengeneza hapa katikati. Na kwenye video hii ameweza kujieleza vitu vingi sana na kuweza kuelezea kwamba mahusiano ya Diamond Platnumz na Zuchu bwana ni ya kimkakati kwa namna moja nyingine, kwamba hayawezi akatoboa muda mrefu sana kutokana na kwamba Diamond Platnumz yuko na strategy zake, lakini pia na Zuchu amekuja kwenye maisha ya Diamond Platnumz akiwa na strategy zake, ikiwa ni kivipi kwamba Zuchu bwana amekuja kwenye maisha ya Diamond Platnumz akiwa na expect kwenye swala la kibiashara kwamba la mziki wake atazidi kufanya vizuri siku hadi siku, kutokana na kwamba yuko na mtu ambaye muda wote basi unapata trending, muda wote anaenda kufanya uwepo on top katika kitu ambacho unakifanya katika career yako, lakini pia yupo na mtu ambaye yuko na maokoto mengi sana, so obvious kuweza kumsupport financially imekuwa ni kitu ambacho ni easy sana, lakini ameweza kufunguka vitu vingi sana ambavyo vikielezea hivi vitu na vimekuwa vikionekana kwa watu kwamba of course maybe katika namna ambayo ni ya kweli sometimes, lakini wengine wamekuwa wakidefine kwamba ni mtu ambaye anatafuta trending kwa namna moja nyingine. Lakini ukija kumtrace back baadhi ya interview ambazo Diamond Platnumz amekuwa akizifanya, tunamuona kabisa ni mtu ambaye ni baili kwa kiasi kikubwa sana, na ubaili ambao anaufanya ndio ambao unaenda kumfanya aendelee ku make pesa nyingi sana, kwa sababu amekuwa ni mmoja kati ya mtu ambaye anatafuta pesa nyingi. Kwa hiyo system ambayo anaitumia ni kwamba yeye anawekeza sana na kutumia kidogo, ndicho ambacho kinaenda kumfanya azidi kuwa na pesa nyingi sana, kwa sababu kuna video clip ambayo ishaweza kuonekana kwamba Diamond Platnumz alikuwepo yuko kwenye duka moja la Airtel, kwa sababu ni ambassador wa Airtel. So baada ya kutoka kwenye duka la Airtel bwana, alikuwa amevaa kofia, akaweza kuibiwa ile kofia na aliwasha timbwili ambalo lilikuwa ni noma sana kwa bodyguard wake ambaye anaitwa Onesmo. So hii anakuonyesha kabisa kwamba ni mtu ambaye ana value kile kitu ambacho yuko nacho na ni mtu ambaye ni baili kwa kiasi kikubwa sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So maneno ambayo amezuga kwa Zari the Boss Lady kuweza kumzungumzia Diamond Platnumz yanaonekana kabisa kwamba Zari anatafuta trending ili ya kuhakikisha anabaki on peak na kuweza kupata ma endorsement mengi ambayo atampa pesa nyingi sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel, ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.